mkazi wa kijiji cha Ntokela katika wilaya hiyo kwenda jela miaka 2 ama kulipa faini ya shilingi milioni 5. Hiyo ni kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni. Taarifa ya Kenneth Ngelesi kutoka Mbeya inasomwa hapa studio.
Shadrack Chaula, karibuni video yake ilionekana ikisambaa mitandaoni ikimwonyesha akiwa ameshika picha yenye sura inayodhaniwa kuwa ni ya Rais Samia Suluhu Hassan, huku akitamka maneno ya kashfa na kisha akichoma moto picha hiyo. Katika kesi hiyo namba 18389 ya mwaka 2024, kijana huyo anadaiwa kuwa mnamo Juni 22, 2024 akiwa katika eneo la Ntokela, kata ya Ntokela, alisambaza video hiyo katika mitandao ya kijamii TikTok kinyume cha kifungu namba 16 cha sheria ya makosa ya mitandaoni. Upande wa jamhuri kwenye kesi hiyo ulisimamiwa na mawakili wawili ambao ni Veronica Mtafya na Rosemary Mgeniji, ambao waliiomba mahakama impe mtuhumiwa adhabu kali. Kwa upande wa jamhuri uliomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine kufanya kitendo cha kumdhalilisha rais. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mkuu mahakama ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, Ramla Shehagiro, amesema mahakama imemkuta na hatia na kumhukumu kwenda jela miaka 2 au kulipa faini ya shilingi milioni 5. Aidha, mtuhumiwa alikiri kutenda kosa hilo, lakini amekataa kujitetea na amepelekwa katika gereza la Tukuyu wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya kwa ajili ya kuanza kutumikia kifungo hicho. Ayubu Shimba, EATV.
Kumbuka unaweza ukazipata taarifa hizi kupitia eatv.tv pale YouTube, lakini unaweza ukazipata kupitia